E bwana, mambo vipi? Leo tumekuletea jengo hili hapa wanaita Hidden Roof. Tumeleta, ngoja tukupe maelekezo kidogo kwa ambao umesubscribe YouTube channel yetu, mnaweza mkawa mnapata vitu vizuri kama hivi hapa. Hii ndiyo Hidden Roof. Hii Hidden Roof inatumia tofali za broko 3000 na za kuchoma 9000. Pia inatumia bati 60 tu, bati ni chache sana. Pia inatumia mbao 85 zile za kenchi. Kwa hiyo inatumia material kama hayo, material yake ni machache kiasi hicho. Pia inaweza kukaa kwenye jengo la square mita 20, kwenye kiwanja chenye square mita 20 kwa 20. Kwa hiyo jengo ni dogo. Kwa ambao wanasema Hidden Roof haitumii gharama kubwa, ni kweli Hidden Roof haitumii gharama kubwa, lakini gharama ya Hidden Roof inakuja wapi? Gharama ya Hidden Roof inakuja pale kwenye kufanya repairing zake. Kwa kuwa ukitengeneza jengo la Hidden Roof unatakiwa ufanye repair kila mwaka, kila mwaka inabidi ulipee jengo lako kuepuka kuvuja. Lakini hili hapa jengo lina mfumo mzuri wa maji, maana maji yanamwagika kwa nyuma kama unavyoona hapo, kwa hiyo ni vigumu kuvuja. Kwa hiyo ni moja kwa moja maji yatakuwa yakishuka juu ya bati, yanashuka moja kwa moja na njia ya kupita moja kwa moja, sio mpaka yale mabomba ya kushusha chini, vinakuwa ni ngumu, maana maji itabidi yaanze kutafuta sehemu ya kupita. Kwa hiyo tumeweka mfumo huu wa bati, maji yanakuwa yanashuka moja kwa moja kwa nyuma, kwa hiyo ni vigumu kuvuja. Kwa ambao kuna watu wanasema kwamba akiona ramani hivi anakuwa ndo tayari ramani imekamilika. Jamani, hapana, ramani inakuwa haijakamilika. Ramani inahitaji vitu almost kama peji 8 ili ionekane imekamilika. Kwa mfano mtu anaweza akaona ramani tumeweka hivi, anajua ramani ndo imeisha, lakini ramani inakuwa haijaisha. Ramani ili ikamilike inatakiwa iwe na vitu. Kwa mfano inatakiwa peji ya kwanza inabidi iwe na cover page ili ramani tuseme imekamilika. Kitu cha pili ni site plan, na kitu cha tatu ni floor plan yenyewe, na kitu cha nne ni section plan, na cha tano ni roof, na cha sita ni 2D elevation, na cha saba ni 3D elevation, na mwisho ni sewage system, yani mfumo wa maji taka. Ndio ramani inakuwa imekamilika, inatakiwa na hivyo vitu, ndio ramani tunasema imekamilika. Hata ukihitaji kuomba kibali inakuwa ni rahisi, inatakiwa na hivyo vitu vyote. Kwa hiyo tunavyopost ramani hivi, sio kwamba ndio inakuwa imekamilika, hapana, ramani inakuwa haijakamilika. Inatakiwa iwe na hivyo vitu ili ramani iwe imekamilika. Kwa hiyo ili jengo linatumia hizo tofali 3000 na za broko na za kuchoma ni 9000. Kwa hiyo jengo ni dogo kama unavyoona hapa, na muonekano wake ni mzuri, unaona picha zinavyotembea hapa. Wewe cha kufanya, hakikisha una subscribe kwenye YouTube channel yetu ili wewe unapata video kama hizi tunazoziweka mara kwa mara kwenye hii YouTube yetu, ili uendelee kufurahia kazi zetu zaidi. Pia unaweza ukatupigia kwenye simu namba ambazo unaziona hapa chini, unaweza ukatupigia kwa kuuliza maswali zaidi na mambo mengine unaweza tukaongea.